Ijumaa hii Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imefanya mambo makubwa kama mawili hivi. La kwanza, ile kamati iliyokuwa imepewa jukumu la kutafuta mdundo wa taifa kukabidhi kile wanachokiita ni producer kit, ambacho ni sample mbalimbali za vionjo vya makabila mbalimbali Tanzania ambavyo maproducer wanaweza wakatumia kutengeneza muziki wenye asili ya Tanzania, lakini ukawa na mchanganyiko wa aina nyingine za muziki, lakini kile kiini kinakuwa na flavor za Kitanzania. Kwa hiyo wamekabidhi hiyo. Lakini vile vile ule mfuko wa utamaduni sanaa Tanzania umekabidhi vitita au tuseme hundi ambazo ni kwa wasanii mbalimbali. Hii ni mikopo ambayo haina riba, ambapo wasanii wa muziki, filamu, uchoraji, sanaa zozote zile wamekabidhiwa mikopo hiyo. Sasa waliopewa awamu hii ni wengi, ambapo zimetolewa takriban shilingi bilioni 1. Sasa miongoni mwao ambao ni wasanii wakubwa ni pamoja na Jacob Steven ambaye amepewa mkopo wa shilingi milioni 40. Mwingine ni Irene Uwoya, yeye vile vile amepewa shilingi milioni 40. Ray Kigosi au Vincent Kigosi kapewa shilingi milioni 40. Mwingine ni Jacqueline Wolper ambaye naye vile vile amepewa mkopo wa shilingi milioni 40. Bushoke yeye amepewa mkopo wa shilingi milioni 20. Then mwingine ni Mzee Yusufu ambaye amepewa mkopo wa shilingi milioni 40. Gabo Zigamba ambaye amepewa shilingi milioni 40. Na mwingine ni DJ maarufu sana kwa sasa, DJ Alb, ambaye naye pia amepewa mkopo wa shilingi milioni 40. Ni mikopo isiyokuwa na riba. Kwa hiyo watazirudisha zote hizi zikiwa hivyo hivyo milioni 40 kama ni milioni 20 uliopewa. So ni mikopo mizuri sana hii, kwa sababu kama ukikopa benki basi riba huwa zinakuwa zinawakandamiza watu, lakini kwa kuona kwamba hivi watu wanapewa mikopo ambayo haina riba ni jambo zuri sana. Sasa kazi kwao kufanya vitu ambavyo vitafanya wazalishe zaidi, kurudisha mkopo alafu mtaji ukabaki kuendelea na mambo mengine. Maana sio mkopo unapewa then mtu anaenda kula bata. Kulipa ni shughuli, inakuwa ni mateso tena. So hongera sana kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa jambo hili kubwa. Hongera sana kwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa pamoja na wizara yake, bila kumsahau katibu mkuu wake ambaye ni Dr. Abbas, ambaye pia amekuwa mstari wa mbele sana katika jambo hili.